Umesemaje wewe muuza genge? Hauna hadhi ya kuwa na mimi. Utanipa nini?
Kinazi, pole sana kwa yaliyokukuta.
We ni nani? Na umenifahamu vipi mimi? Ah. Kipini, niambie mteja wangu.
Vipi?
Wewe ndo mteja wangu wa ukweli kabisa.
Fresh.
Eh?
Kwanza ngoja, kabla ya yote, uko wapi?
Unajua nini? Kuna kitu nimekisahau mara moja kule.
Sasa huku gengine unamwacha nani Kinazi?
Kama dakika 10 tu nitakuwa nimeshawasili kule.
Nani? Na jana sijapenda. Umenitilia nyanya ndogo sana.
Ah, yes. Leo utafurahi, sawa?
Sasa mbona unaangalia kule wakati unaongea na mimi?
Kipini. Sikiliza, leo mimi nakuongezea nyanya.
Kuja gengeni. Shwari.
Sawa eh? Ah, poa.
Vipi tena?
Hamna noma.
Ah, Kinazi.
Poa.
Baba,
Na mwanangu,
samahani, mimi nataka nikuulize. Nadhani uliniambia kila siku na kuna jambo utaniambia, lakini mpaka leo naona kimya kuhusu swala lako hilo la ushirikina. Sasa sijui umefikia wapi kuhusu utaratibu wa kuniambia hilo.
Ni sahihi. Nilikuwa napanga muda na siku nikwambie.
Halo. Mimi nipo kwenu hapa, nimefika tayari. Ah, haya poa poa poa.
Mimi kweli baba yako nimejihusisha na masuala ya kiushirikina, lakini chanzo kikubwa ni mama yako. Nilikataa sana sana sana, lakini kwa vile mama yako alidai kuondoka na nimpe taraka, na kwa vile mama yako nilimpenda sana kupindukia, kwa kweli ikanibidi mimi niingie kwenye chama cha ushirikina.
Mambo vipi? Fresh.
Freshi.
Uko poa? Ah, niambie.
Kwa hiyo mwanangu, nakuomba, ninapanga siku nikukabidhi mkoba, kwa sababu nimeshakuwa mtu mzima.
Baba, niingie kwenye ushirikina? Kwenye mambo yenu ya ushirikina? Ah, hilo haliwezekani. Ah, haliwezekani kabisa. Siwezi kukubali hata siku moja.
Hakika mimi ni baba yako, lazima unisikilize.
Ah, mimi hiyo kwangu haipo sawa baba.
Kama mimi ni baba yako, utakubali kwa lolote lile.
Nyage chatu. Oh, chatu. Talalalilalala. Hata kugonga chatu. Simkanyage chatu. Ulibamia hili. Fresh. Hapa. Ah, hey, Kipini.
Niambie Kinazi.
Ah, fresh. Mimi ndo maana wewe nakukubali wewe.
Niambie.
Unajua wewe unaga umbambamba. Umeona bwana? Ngoja nije huko. Usiwaze.
Unajua nini? Ile siku ile ile nilivyokuona na yule mtoto yule. Unajua mimi sijamuelewa, nimemuelewa kishenzi yule mtoto yule.
Yepi?
Yule shoga yako ule ulongozana naye, mimi simjui jina lake.
Ndio maana siku ile si nilikuona tu.
Umeona eh?
Umeuelewa mzigo eh?
Vibaya mno. Yaani toka siku ile mwenzako nimekuwa sina amani katika moyo wangu rafiki yangu.
Do.
Hivi anakaa wapi yule?
Baba, kuna ndoto mbaya sana nimeota.
Nakaa naye nyumbani.
Anaitwa nani?
Mijina yake.
Anaitwa Emi. Ise. Yaani ni kama bahati.
Yaani Kinazi kama pale umechagua.
Sasa sikiliza basi. Mimi ndo maana nakuelewa. Fanya mpango.
Mpango gani nifanye tena?
Sasa yule mtoto nenda akanifanyie mpango.
Ndio na wewe fanya mpango, sio mimi tu.
Mi sina tatizo lolote. Umeona?
Ndo lete.
Mimi ninachohitaji yule mtoto nikutane naye.
Baby,
Niambie.
nimekuja mwezio.
Ehe.
Nilikuwa naomba unisaidie kiasi cha pesa, maana sasa hivi kwenye akaunti yangu sina hata hela, yaani sina kiasi chochote cha pesa. Unajua sikukuu zimepita hivi tumefanya matumizi mengi. Kwa hiyo nilikuwa na shida hata 100,000 hivi au 200,000. Then hata ukinipa 300,000 hivi nikafanya matumizi yangu mengine, maana sasa hivi sina hela.
Kila kitu nitamaliza mwenyewe.
Ndio.
Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Ehe. Kikubwa nifikishie ujumbe.
Mimi sitaki hela leo, na ndizi hapo.
Unataka nini? Sikiliza wewe. Ndizi tu.
Ndizi hapo, ndizi.
Ndizi hapo umefika. Yaani hapa unapata ndizi ngapi unataka?
Hata mbili.
Fungu au?
Mbili tu zinanitosha Kinazi.
Basi mbili, chukua hizi hapa hizi, alafu sasa. Yaani ujua kwamba mimi niko vizuri. Unaona hii? Hii utakunywa soda.
Kama hapo usijali.
Yaani hilo trailer tu mwanangu.
Yaani hapo ndo usijali kabisa Kinazi hivi.
Usiniangushe kipindi.
Sikuangushi.
Oya. Poa basi.
Bye.
Fanya hivyo bwana.
Usijali.
Haina noma. Hey. Nikimpata ule tashukuru Mungu.
Afu ona mashauzi kweli. Hela hiyo mimi naipata wapi sasa? Kipindi wiki ya nyuma nimekugea hela kibao tu. Wewe vipi? Kila siku hela tu, kila siku hela tu. Mimi hela hizo nachuma au? Mimi sina hela sasa hivi bana, usinizingue na wewe bana. Ah, mambo yangu tu hapa yanitosha, afu wewe unakuja tena unataka hela. Wiki iliyofuata tu nimekugea hela kibao tu kwa ajili ya sikukuu. Hela gani tena unataka sasa?
Sasa jamani, hela sishatumia, ishaisha, sasa hivi matumizi mapya.
Ah, usinizingue bana wewe. Ah, nenda huko na mambo yako. Wewe unataka hela tu kila siku hela tu, hela mimi napata wapi sasa? Kila siku mimi natengeneza hela na kiwanda cha hela. Wewe vipi?
Baby, kwa hiyo kuniacha hapa ndo unamaanisha nini? Unitaki, huwezi kunihudumia, hutaki kunithamini wala kunijali.
Ah, utajua mwenyewe bana.
Kipini. Yaani kwanza huwezi amini.
Nini?
Ah! Wewe mimi nakupenda Kipini wewe.
We.
Ah, ya. Kuna ile lini juzi nimetoka zangu kule magengeni. Nikavaba nikamwona dada mmoja hivi, kafanana kama wewe, nikamfuata nikamwambia Kipini, Kipini, Kipini. Hi, kugeuka. Siwe yeye.
Yaani hata mimi tunakujua jinsi unavyonipenda mimi, nakujua hata mwenyewe.
Umeona eh? Sasa nimepata wazo moja. Kwa nini usihamie kwangu?
Mwanangu, nimekuita hapa. Nadhani sasa hivi nina imani mwanangu umekuwa. Lakini kabla sijaendelea kuongea, ukumbuke kwamba ubishi sio mzuri. Ubishi wako ndio uliokuponza.
Baba, niingie kwenye ushirikina? Kwenye mambo yenu ya ushirikina? Ah, hilo haliwezekani. Ah, haliwezekani kabisa. Siwezi kukubali hata siku moja.
Hakika mimi ni baba yako, lazima unisikilize.
Ah, mimi hiyo kwangu haipo sawa baba.
Kama mimi ni baba yako, utakubali kwa lolote lile. Mizaruba yote ile mimi ndio niloituma.
Dadako yeye anakuchunga sana.
Hilo swala zuri. Hata mimi nipenda, nitaka nikwambie hivyo hivyo.
Umeona eh? Cha msingi sasa umetoka?
Nimetoka gengeni.
Sawa. Kitu ambacho nakiona Kipini cha msingi. Dadako sana safiri safiri.
Ndio.
Akisafiri tu njoo geto.
Lakini naamini kwamba mwanangu sasa umeshakuwa. Kukua kwako ndiyo faida yako, kukiri kwako makosa ndiyo faida yako. Sasa nataka nikukabidhi mkoba, utakusaidia maishani popote pale unapoenda, si usiku si mchana, jioni na asubuhi, utawika sehemu zote, pembe zote nne za dunia.
Unajua na malengo na wewe.
Ndio.
Yaani umeona eh?
Vizuri.
Dada yako yenyewe mnoko mnoko. Dada yako mnoko mnoko.
Umejiandaa kwanza?
Kujiandaa kivipi?
Dadangu mkali.
Ah, bwana alikuwa mkali Simba na kadhaa, sembuse dada yako. Sasa sikiliza, hakuna muda wa kuchelewa. Jioni kama kawaida tunakutana.
Wapi le?
Kwenye banda umiza. Banda la video sio kwa na watu.
Oh.
Umeona eh? Na watu. Nenda. Sasa baadaye baadaye jioni eh?
Ah, kwa heri.
Poa. Mungu mkubwa, aisee. Kipini we. Ah, jina lake na mwendo wake sawa sawa. Alhamdulillah.
Usiogope, huu ni mkoba ambayo unaenda kukabidhi wewe. Hii ni nguo utaivaa, itakulinda sehemu yote.
Habari yako dadangu?
Salama.
Vipi, mbona umenisimamisha kama vile una kitu nataka kuniuliza? Mimi mgeni huku, mimi mgeni, sijui unataka kuniuliza kitu gani?
Hili ni vazi lako, vaa, usiogope.
Usijizime data. Wewe ni hodari sana kuchezea mabinti wa watu, si ndio?
Hey. Dadangu, mimi huyo?
Ina maana nimekufananisha au? Nakupa onyo moja tu. Naomba achana na mdogo wangu. Huo uchafu wako unaofanya nishakugundua.
Hi. Dadangu nisikilize kwa makini. We au unanitaka? Wewe mimi wakusema kwamba nini nafanya mimi? Nimefanyaje dadangu? Nimefanya. Mbona unataka kuniingilia anga za watu ile dadangu? Wewe umerogwa eh?
Unaona ulivyopendeza? Sasa hiyo ndio dira la ukubwa. Pia ninakukabidhi kazi, huu ndio mkoba, popote uendapo, hii ndio kinga yako.
Baba, mimi hiyo hapana baba.
Unasemaje? Chukua, huu ndio mkoba. Mambo yote yatakujulisha kutoka humu. Kazi zote ninaokulisisha zipo humu. Sasa mwanangu, umeshakuwa na kutemea mate utosini, shakuwa.
Sawa baba.
Nimekwambia achana na mdogo wangu. Sijui unanielewa?
Mdogo wako gani wewe?
Usijifanye umjui. Naomba achana na mdogo wangu. Nimwakuta pale kwenye mwembe dodo.
Wa. Ha!
Sasa nikiendelea tena kuwaona, hama zako hama zangu.
We.
Wewe si kidume. Sasa onesha udume wako.
Hii. Aha! Ndio maana nikaambiwa kuna watu na viatu. Wewe sio mtu, wewe ni kiatu. Unakanyagwa na watu. Una akili wewe. Yaani mimi nakuja kutembea, kwani mdogo gani? Una mdogo wako wewe?
Mimi sina akili, si ndio?
Wewe mdogo wako yule, mdogo wako mjinga mjinga, mimi nikatembea. Wewe ndio maana alikuwa ananiambia dadangu yenyewe chizi chizi, kumbe dadangu ni chizi eh.
Aha. Sasa nitakuonesha.
Wewe vipi wewe?
We mjinga.
Jenga mwenyewe.